Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hili Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Baada ya taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania, namzungumzia ndugu John Pombe Magufuli. Hii ilikuwa ni moja ya maongezi yake ambayo aliweza kuzungumza na wananchi haswa katika ziara zake na matukio tofauti tofauti ambayo alikuwa akizungumza katika kuhutubia taifa. Linaweza kukuhuzunisha, lakini pia vile vile ikakutoa majozi kutokana na vile ambavyo Rais Magufuli alikuwa ni mtu wa watu. Nimekupa nafasi hii kuitazama ili mradi uweze kujua Magufuli alikuwa ni mtu wa design gani katika nchi ya Tanzania, kwa sababu tumempoteza mtu mashuhuri, mtu ambaye wa watu, lakini pia vile vile mtu ambaye mwenye karama kubwa sana katika uongozi, ambaye sidhani kama Tanzania kwa kipindi hichi cha karibuni wanaweza tena kumpata mtu ambaye anaweza kuifikia zile shida au kufikia yale matarajio ambayo waliokuwa nayo kwa haraka zaidi, kwa kuwa amefanya mambo makubwa katika nchi, lakini pia vile vile ameonyesha ushupavu kwa yeye ni kiongozi ambaye anawajali wanyonge, lakini pia vile vile anawajali wenye haki na wale ambao wasiokuwa na haki anawapa haki kama wakiwa wamenyimwa haki zao. Tumia muda huu kupata kumsikia, kupata kumfahamu, lakini pia vile vile kupata kujua au kupata mafundisho yoyote ambayo aliweza kuyaacha.
Mbona kama hotuba yangu nimemaliza? Watemeke nimewapa vidonge vyao, waziri na watendaji wake nayo wamebeba vidonge vyao, halafu polisi nimewapongeza kwa kazi nzuri.
Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bashiru Ali Kakurwa naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.